Bly, vipi bro? Bly. Bro. Bryson. Bro, vipi? Tulia kwanza bro, mbona lia hivi braza? Afu kuna watu kibao sehemu kama hizi bro. Da, kwa hiyo kuna tatizo gani limetokea bro? Mbona sikuelewi? Braza, bro, kwani shida nini? Braza, Bly, bro. Sikia kwanza bro, sikia kwanza. Usilie kwa sauti kama hivyo bro. Ukiangalia hapo watu kibao wanatuangalia, afu meno kama sio sehemu za kulia. Kwani shida gani bro imetokea? Tuambizane kwanza, usilie kwanza bro. Tuambizane kwanza, tujue tunatatua shida bro, kuliko kulia kama hivi bro. Na kwa sababu afu sehemu kama hizi watu kibao na kuangalia bro, unajizalilisha bro. Kwa shida gani imetokea blaza? Kuna nini kwani? Niambie basi nikusikilize ndugu yako. Unajua bro, usilie sehemu kama hizi, watu wanakuangalia bro, unajizalilisha. Sehemu kama sio za kulia kama hivi, mtu mzima kama wewe bro, si unajua ni kitendo tu cha kukaa na kuongea. Kwa shida gani imetokea blaza? Ngoja kwanza bro, lakini shemeji mzima lakini bro.
Oye mwanangu, shemeji anaumwa hatari, yani mke wangu anaumwa hatari mwanangu yani.
Oa. Dase, pole sana ndugu yangu. Afu janiambia kabla, unajua, afu unajua jana nilikuwa mitaa nyumbani kwenu pale, nilikuwa sijui kama anaumwa, ningepita pata ningemwangalia, lakini nilikuwa sijui. Pole sana mwana.
Yaani mwanangu ready, yani si nikwambiaje mwanangu, yani tuweza tukachelewa tukakuta yani hayupo sasa hivi, yani ashatangulia mbele za haki.
Lakini yupo hospitali au yupo nyumbani?
Yuko nyumbani, yuko nyumbani.
Nasema wangu umejipangaje kwanza, kwa sababu unajua kuuguliwa kitu kingine unajua.
Mimi mwanangu, yani hapa nilipo apeche ya leo alolo, yani sina kitu ndugu yangu, yani nimekauka yani.
Ila sikia nikupange mwanangu, usiwaze. Kwa sababu gani? Kuna mishe fulani hivi nisha seti kimazingira, yani kama zikitiki, wewe usiwaze. Sababu mimi ningekuwa na hela mimi ningekukopesha, lakini mwenyewe unajua hivyo iPhone mwenyewe kama hivyo miayusho sana anazingua. Kwanza tushaachana mpaka dakika hii hapa. Ila wewe usiwaze sana mwanangu, kwa sababu yani hiyo issue ikishakamilika usiwaze, mimi nitakuzingatia. Au vipi mwanangu?
Basi bless mwanangu, yani mwanangu, yani maana mwanangu yani.
Kizazi mwanangu. Mungu wangu. Sikia sasa bro, unajua usilie sana blaza. Kwanza nakumbuka unaniambia shemeji anaumwa. Ni mzima kweli? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imeisha. Imeisha. Sikia sasa bro, nikwambie. Sikiliza, usilie sana bro. Unajua hivi ni vitu vya kufikiria na kuchukua maamuzi. Pole kwanza, ndo maisha. Amekwenda, Mungu kampenda zaidi. Na sisi pia tunatangulia, yeye kafuata na sisi tutakatangulia na sisi tutafuata blaza. Usilie sana. Sasa mimi cha kushauri bro kwa sasa hivi. Fanyeje kwanza? Bro, usilie bro, usilie blaza. Watu wanatuangalia bro. Kwanza sikia, twende kwa mwenyekiti kwanza bro. Twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti blaza. Sasa usilie, usilie bro, ndo maisha.
Unasikia bro, tushafika kwa mwenyekiti. Hapo usilie, ni jinsi gani tunaangalia jinsi ya kumaliza matatizo kuliko unalia hivi wewe unalia. Sasa nani naongea? Basi wewe alia, si tunyamaza. Nyamaza, si tuongee. Kuliko unalia hivi tunashindwa kujua jinsi gani ya kutatua mambo bro. Mwenyekiti, samahani bana, mi ndugu yangu kapatwa na matatizo, mke wake kafariki. Alafu hapa si wenyewe unapoona, yani hatuelewi, hatuna moja wala mbili, yani hatuelewi. Kwa aliponiambia shida yake, mimi nikawaza ni bora yani tuje kwako kwa sababu wewe kiugo, yani unajua jinsi gani ambavyo unaweza kutusaidia.
Sawa. Rafiki yangu ambaye amekumbwa na tatizo gani?
Mke wake kafariki.
Amefiwa na mke wake?
Kafariki leo leo. Yaani mimi ndo nimemkuta pale pale kakaa pale analia, ndo kumuuliza. Yaani tumetoka pale ndo tumekuja kwako mwenyewe. Yaani wewe ndo mtu wa kwanza, tunahitaji msaada wako. Tusaidie baba. Yaani usilie bro, usilie kaka, jikaze.
Sawa sawa. Sawa. Pole pole sana kijana, pole sana kijana. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Uislamu unasema kwamba kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itakuja itaonja mauti.
Kweli kabisa.
Na mambo matatu ambayo yakifanyika kwa haraka yanapaswa yafanywe kwa haraka.
Jikaze bro.
Jambo la kwanza, kama mtu anapokufa anatakiwa kustiriwa kwa haraka. Jambo la pili, mtu anapotaka kusilimu.
Kweli bosi.
Na jambo la tatu, mtu anapotaka kuoa inabidi ifanywe kwa haraka sana. Kwa hiyo cha msingi, njoni mtulie hapa.
Ah, sawa. Kaa hapa bro, kaa hapa bro.
Pole sana kijana. Pole sana. Kwa hiyo sasa vijana, nisubirini kama dakika mbili, naingia ndani hivi mbele niende zangu msikitini kule nikawape taarifa ili tuweze kumstiri huyu mwanamke.
Nashukuru sana kiongozi.
Subirini hapa hapo dakika mbili.
Hamna shida bosi wangu, utatukuta hapa. Sikia bro, nisikilize kwanza bro. Mbona lialia kama mtoto bro? Yaani tumetoka kuanzia huko njia nzima bro, ni wewe tu unalia. Yaani mpaka watoto wadogo wanakushangaa. Kwani wewe ndio wa kwanza kufiwa ndugu yangu? Basi jikaze, jambo limetokea. Haina hasa uko ukilia hapo tuseme ndo labda kila kitu kitajifanya chenyewe tu. Basi wewe lia, lia kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe lia. Lia. Kumbe wewe nishakuzoea, nishakugundua unazingua wewe. Ah, unaboa kama nini? Hebu sasa sikia kwanza. Niangalie. Umeona macho yako mekundu kwanza. Alafu mpaka macho yamekuwa mekundu, yaani macho mekundu kinyama kwa sababu unalia unalia. Ah. Wewe unazingua sana kwanza. Ah, mimi nimeshachoka. Mimi na tunamsubiria mjumbe aje hapa. Mimi hata sikubembelezi tena, nimechoka. Wewe lia unavyoweza, wewe lia lia. Mimi siwezi tena kukubembeleza bana. Ah. Unazingua bana. Wewe lia bro, lia lia lia. Ongeza tena sauti ya kusikia. Lia bro, wewe lia. Lia. Majirani waje wakusikia. Sasa nani unalia? Kwa hivyo ndo wa kwanza kusema pole bana. Ah. Sasa mpaka unafanya nakasirika ndugu yangu. Na usilie hivyo bwana bro. Usilie bwana, jikaze bro, jikaze.
Tondoke.
Twende wapi sasa bwana?
Tondoke.
Tumsubirie kwanza mjumbe. Mjumbe sikasema anakuja hapa.
Tondoke. Twende maskani.
Maskini kufanya nini sasa? Ila kweli unajua, hatujaambia hata shikaji kama umepata msiba unajua. Hem, mfano ngoja kwanza nimpigie kwanza Abduli kama atakuwepo pale. Ila tutamkuta huko huko au vipi? Twende, twende, twende. Amka sasa, changamka muda.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ustazi, mguu huu unaona hapa ni wa kwako.
Ndio.
Na nimekuja hapa lengo langu uweze kunisaidia kutokana na tatizo ambalo lilinikuta huko mtaani kwangu. Nimetoka huko mtaani kwangu kwamba kuna vijana wawili wamenifuata pale nyumbani. Kama unavyofahamu kwamba mimi ni mwenyekiti wa eneo hili la Temeke Mikoroshini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wale vijana wamekuja wana tatizo kwamba wanasema kwamba kuna mke wao amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo ombi langu kwako nilikuwa nataka uwasaidie kwamba sanda na shughuli za msiba.
Ndio.
Kwa hiyo sina jingine zaidi ya hilo tu ambalo nahitaji uweze kuwasaidia.
Inshallah sawa, nimekuelewa. Kwa hivyo kuna sanda ilibaki ndani, kwa hivyo inaweza ikasaidia kwa swala hilo.
Sawa. Basi twende.
Vijana wameenda wapi sasa hizi? Mimi ndio maana hii kazi imenishinda, kazi ya mwenyekiti imenishinda kabisa. Ngoja na nifunge mlango.
Angalia sasa utaanguka mwisho wa siku mwanangu, utaanguka.
Vipi?
Emkaa kwanza hapa.
Huyu ana vipi huyu?
Da, wanangu sikilizeni niwaambieni wanangu, kwanza vipi mwanangu? Shokari. Tano basi umeona nishangaa hapo wewe maki. Yaani kimazingira mwanetu kaisha kafiwa mwanangu, kafiwa na mkewe. Yaani kafiwa na mkewe mwanangu. Mke wake kafiwa. Yaani kwani hapo unavyoona mwanangu, yaani hatuelewi moja na mbili. Yaani hapa ndo unavyoona ndo tumeanza, yani hatuelewi chochote tuanzie wapi. Na ni ghafla, ni sio kwamba nini mtu alikuwa anaumwa, akaanza kuumwa juzi, mchizi juzi.
Sikiliza, oa, sikiliza kwanza. Huyu mshikaji kaoa lini?
Sasa swala la kuongea ni issue ni mke wake. Alikuwa anaishi naye, hajalishi kawa hajawa, lakini alikuwa anaishi na mwanamke ndo kafariki. Au uongo ndugu yangu? Si ndio?
Sasa
Kwa wanangu mimi hapa ni kusaidiana, tuangalie jinsi gani ambayo tatizo la mwanetu tunalitatua.
subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Huyu mke wake yupi? Yule anopitaga pitaga naye hapa.
Kwani umjui huyo huyo mjomba?
Mweupe mweupe hivi.
Mweupe wapi?
Oa.
Ndio maana nikakuuliza ameoa.
Na ni mfupi hivi.
Huyo mfupi mfupi hivi akishepu fulani hivi ana huyo huyo mjomba.
Mweusi mweusi hivi. Da, nampata yule mwanamke mzuri kweli da.
Usilie sana bro, usilie sana mwana. Ndio hivyo kafariki wanangu.
Yule mwanamke mzuri sana.
Kosa mimi wanangu, mimi nasikiza mawazo yenu na ushauri wenu tunafanyeje? Yaani wanangu mimi sielewi mwenyewe na matatizo kibao, yaani ndugu yangu kashapata matatizo, yaani sijui hata nifanyeje wanangu.
Wewe mnyamaza basi rafiki yangu, unaturushia. Unalialia kama mtoto rafiki yangu.
Nyamaza basi. Yaani mwanangu ndugu yangu sio ana akili gani?
Nyamaza babu, hebu kwa mtu mzima.
Sikiliza.
Tumetoka huko mwanangu analia njia nzima, njia nzima.
Sawa, sawa, sawa. Sikiliza, tunafanyaje?
Wanangu mimi hapa mimi nasikiza nyinyi ndugu zangu kwanza ili
Tatizo hili. Afu mwanetu mkiangalia.
huyu mwanetu ndio.
Kweli.
Sasa sisi tunafanyeje wanangu?
Huyu ndugu yetu huyu.
Sikiliza, mimi na wazo. Unaweza ukawa mchongo. Tatizo la kelele linaweza kuwa mchongo kwetu.
Mchongo kivipi? Ah, sasa naona unazingua.
Sikiliza basi nikwambie. Tafuta daftari. Tupiteni nyumba baada ya nyumba.
Sasa unataka kuleta biashara mwanangu kwenye matatizo ndugu yangu?
Lambi lambi, wote na kumzika mwenyewe. Mke wake na kumzika mwenyewe.
Ah, hapo nimekuelewa.
Wewe utaweza?
Hapo nimeelewa.
Utatulisha wewe sisi. Sasa nini?
Sasa kuwalisha kivipi wakati mwenzetu inabidi tumstiri?
Ndio maana nimekwambia inabidi tutafute daftari tuchangishe mchango.
Pite nyumba hadi nyumba. Nyumba hadi nyumba.
Basi hamna shida, hamna shida. Tufanyeni hivyo wanangu, kwani unasubiria
Daftari lipo.
Daktari, pale kwa Mangi lipo, kwa Mangi lipo.
nini? Daftari linachukuliwa kwa Mangi, tunakopa tunarudisha hela baadaye.
Basi twendeni.
Haina shida.
Oa, inuka tu, inuka tuondoke.
Angalia midenda hiyo inalialia kubwa ndemwa kweli hili.
Inuka basi na wewe ndugu yangu.
Siba kidogo unalia. Ungefiwa na mama yako je?
Jikaze baba.
Neema, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mimi ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu wa muda mrefu sana, tumesoma wote shule mimi na wewe. Sema tu maisha na kwenda na tunatofautiana, ndo kama hivyo unavyoniona mimi niko hivi na wewe ndo uko hivyo kibarazani. Sawa? Mimi nafunga hii frame tena kwa mara ya 15 kwa ajili yako. Ingekuwa sio rafiki yangu mimi nisingekubali nifunge hii frame. Lakini nafunga frame kwa ajili yako. Hii ni biashara ujue. Mchana wote huu mimi nafunga, alafu naishi vipi? Na mimi tegemeo langu ni kwamba nikiuza hapa biashara ndio niishi na familia, na mke, na watoto, na mademu. Sometimes nakuwa na mademu mimi, ambao wale mademu wakija mimi lazima niwape chochote nachotaka ili tuishi, maisha yaendelee.
Wifi anajua.
Hiyo sasa ajui, labda wewe ndo kamwambie, labda wewe unafiki wako ndo toke ukamwambie.
Mademu. Ndo uache sasa.
Sasa twende kwenye point.
Haya.
Inakuwaje huyu mume wako wewe anapotea potea? Kwa nini anapotea? Hem, nipe sababu ya kwa nini anapotea potea? Nini tunaweza tukakaa hivi siku mbili siku tatu ukija kunifuata hapa unaniambia si kapotea kapotea, tuanze kumtafuta. Mmoja nimechoka kutafuta watu wazima. Yule mtu mzima ujue. Na ana midevu yake.
Mimi hata sielewi yani.
Na ile midevu yake kama chachandu, mimi nimechoka kutafuta chachandu. Eti chachandu mtu.
Sasa ndo umeanza kumsema mume wangu au si shemeji yako? Sasa unachokimsema hapo kitu gani?
Sasa kwa nini anapotea? Kwa nini wewe apotee yeye tu? Mbona watu wengine hawapotei? Kuna watu kibao tunaishi nao mtaani hapa, mbona wao hawapotei?
Hapa cha kufanya tu nisaidie tu nimtafuta apatikane.
Mbona hawapotei?
Acha kuna nini kupayuka hivyo basi.
Kwa sababu wewe kila siku kija hapa mimi nafunga frame yangu, kazi yangu na kutafuta watu wazima.
Kwa kosa langu kufuata au ila nini sasa mbona ni
Tutafute basi na watoto. Kosa sio kunifuata. Yaani kosa mimi nafunga ofisi basi tu tunamtafuta usiku hadi usiku basi nijue moja. Ndio hiyo shida. Wakati kipindi kile jamaa anakufukuzia nilikwambia mwanangu huu sio, angalia sura yake. Unajua yule bwana wako ana sura fulani kama taila taila hivi.
basi acha.
Nilikwambia mwanangu angalia sura yake huu sio. Ona sasa.
Haya basi tuachane na hayo. Naomba unisaidie tumtafute.
Haipiti hata wiki mbili anapotea, anapotea, anapotea tu. Sasa ndio maana mambo gani?
Nisaidie basi tumtafute mpaka nimpate. Yaani mimi hapa nimepagawa sielewi yani. Yaani unayoongea naingilia huku natokea huku. Mimi langu moja
Kwanza alipotea kuanzia saa ngapi? Tokea saa ngapi?
toka asubuhi alivyoondoka na anaenda kwenye mishemishe zake ndo mpaka sasa hivi hapa mimi hata sielewi. Sijui moja wala mbili.
Tokea asubuhi kumbe.
Ndio.
Basi mimi nikajua siku tatu siku nne. Kwa hiyo ina maana huyu tokea asubuhi alivyoaga anakwenda kwenye mishi zake mpaka saizi hajarudi.
Ndo mpaka sasa hivi.
Na sio kawaida yake yani.
Na sio kawaida yake ndio. Hapo unayoongea tu mara sijui wapi wapi mimi sikuelewi hapa. Cha msingi nisaidie tu nimpate mume wangu nilizike.
Hii bwana watu wazima kupotea hii. Kwanza hili linatokana na nini? Wao wanakanyaga wadudu. Unajua kuna mdudu fulani hivi ukimkanyaga kitumbuka tubwi na wewe unakuwa mbwi.
Tatizo sikia nini? Ah, sikia sasa. Sikia sasa nayo. Sikia. Sasa hivi hayo yote achana nayo. Mimi cha msingi naomba unisaidie kutafuta. Kumtafuta huyo ili tuweze kumpata. Maana hapa utaongea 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 mambo yote yataishia hapa.
Haya tunakubaliana sasa Nikishamtafuta unanipa nini?
Tena.
Unanipa nini? Kwa sababu mimi nishachoka kila siku namtafuta namtafuta. Alafu ukiangalia wewe rafiki yangu tumetoka toka shule huko.
Basi wewe sio rafiki.
Wewe baada ya mimi na wewe tungekuwa na mipango yetu tukafanya mipango yetu sasa hivi tungekuwa mbali, tungekuwa na frame yetu hii hapo, asubuhi unafungua wewe, jioni nafungua mimi. Unakwenda kuhangaika unakutafuta nani machizi sio ndo watu wanapotea wenyewe kwa wenyewe.
Sasa haya yametokea wapi?
Ndio naambia sasa tukimtafuta safari hii unanipa nini? Unanipa nini?
Nitakwambia hapo hapo.
Wewe umeona kasti yenyewe Kipemba hii unanipa nini?
Wewe nisaidie kwanza nimpate. Sawa, sawa, wewe si Mwarabu.
Utanipa nachokipenda? Utanipa nijibu?
Mbona sasa unataka upewe nini sasa?
Utanipa? Wewe unachoona wewe mimi nastahili kupewa kama mwanaume white.
Na haya utapewa, twende.
Kama Mpemba.
Twende sasa.
Na twende.
Tunapita huku huku.
Tuanzie huku, huku sio kwenye vichochoro vingi.
Ah, twende.
Ah, huku.
Hem, subirini kwanza. Oya. Umsaa tumeachiwa sisi unajua.
Da kweli.
Nyamaza basi tuongee ndugu yangu.
Da, ukachila katuachia msala kweli. Da. Katukimbia kabisa. Angalia jitu zima linalialia ovyo, huu msala mwanangu. Ah, huu msala huu. Ah.
Unajua nini? Hapa ndio tufanye jambo moja. Sawa?
Ndio.
Tulia basi.
Acha kulia mwanangu, wewe mtoto wa kiume hata kama umefiwa kweli.
Sikia nikwambie. Cha msingi na cha sekondari hapa. Tujue jinsi gani ya kufanya ili tuweze kupata michango kwa. Tukisema tumsubiri Kachila. Sawa.
Ndio.
Alafu muda unazidi kwenda, umshikaji kama anatuchoresha.
Ah, kweli michoro mwanangu. Da.
Tufanyeni mpango, sawa. Tutembeze daftari kitaani mtaa baada ya mtaa, chocho baada ya chocho, hata kilazima watu watoe hela kwa sababu lili
Kweli lazima watu watoe hela. Unasikia mwanangu, hakuna msiba, hakuna msiba kuendeshwa bila pesa. Lazima pesa afu ndio msiba uende.
daftari hili hapa.
Ili hapo. Oa, nyamaza na wewe. Ili jinga kweli mwanangu hili.
Umshikaji anaturoja kishenzi, alafu mtaani hapa ndugu yangu, nyamaza basi.
Oa, vunga basi mwanangu. Hapa mtaani kwetu wanatucholesha. Ah, unalialia nini sasa?
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapa shika daftari, kamata mlengo mwenyewe, tembeza michango.
Tembe naye huyo.
Lakini bora tutembee naye kwa sababu akiwa analialia hivi watu kidogo watamuonea huruma.
Ah, watajua kama tuko serious kweli msiba.
Kweli huu msiba kweli.
Mazingira hapa mtaani afu kutembea na huyu hapa miayusho kishenzi yani. Wewe angalia mtu analia, analia ni kama tunaonekana ile wauni tuna kazi za kufanya au ni gani wanalialia rafiki yangu kama hivi muangalie.
Kweli anga.
Angalia. Mimi mwanangu mimi sikufichi, mimi nimeshachoka.
Mimi ananichosha kabisa huyu.
Mimi mwenyewe nishachoka yani.
Hata mwenyewe nimechoka. Hata mimi nimechoka mwanangu. Ili bomu hili. Wewe mtu mzima kosa ukaza unalialia muni gani kama wewe? Ona, mindevu za bure tu. Ndevu za bure hizo. Ungenipa mimi hizo ndevu mwanangu, si ningetamba muda huu.
Sikia mwanangu. Tunafanyaje?
Hapa cha kufanya ni kwenda kuchangisha michango tu. Iwe isiwe lazima watu watoe michango, yani kwa kisu kwa panga lazima michango itolewe.
Sasa so tunaendaenda tu yani, unajua inabidi tuwe tupange utaratibu mzuri wa kwenda. Kwa sababu tuko mimi na wewe, alafu cha muhimu sana unajua tukipata hela nyingi tu tukagawana mimi na wewe. Huyu tukamtupa.
Kweli mwanangu.
Yaani mwisho wa siku tunagawana, huyu tunamtupa.
Kweli kabisa huyu
Ushaelewa? Kwa hivyo tutengeneze mazingira ambayo hata Kachila mwenyewe asifanyaje? Asielewe. Yes, katubwagia.
asijue mwanangu.
Kwa sisi dili.
Katubwagia dili ili dili mwanangu. Da, kama ulikuwepo mwanangu, ili dili ili.
Sasa tunaanzia wapi?
Huku bora maskani ya huku.
Huku.
Huku ndio pazuri huku.
Sio huku.
Huku hamna. Bora huku ndio kuna watu wengi huku.
Licha acha kwanza na watu wengi. Tunatembea na huyu bwana analia. Mazingira huku mazuri. Sio tunaenda huku tunakutana na wazee.
Sasa mwanangu,
Wazee wengine miayusho mwanangu.
au si? Lakini sasa hii michango mwanangu tunavyochukua, bora twende kwenye watu wengi.
Sawa, watu wengi bora tuanze chocho kwa chocho.
Baba, hapo unapola, sio michango. Chocho kwa chocho utamuona nani?
Wewe rafiki yangu unanichanganya, muda unazidi kwenda afu mshikaji anatuletea wingu. Tupite chocho kwa chocho.
Oa baba. Oa, oa, acha kulialia basi mtoto wa kiume basi kaza. Weka mikazo. Amna, mimi nimechoka mwanangu huyu.
Sikia.
Huu msala huu.
Daftari ninalo.
Daftari unalo? Da, lakini kweli mwanangu.
Daftari lipo. Peni lipo. Sikia nikwambie, sawa? Wewe issue yote niachie mimi. Sawa? Tunaanza mtaa huu. Tunapita chocho kwa chocho. Mtu awe ana hela au hana hela, chochote, simu, yani kitu chochote cha thamani sisi tunakibeba. Tunamwandika kwenye daftari jina lolote.
Au si? Tunamwandika Lakini sasa sikia nikwambia hapo, nataka mimi hela ndio ninashika.
Afu mwisho wa siku
Wewe unaandika mimi nashika hela.
unaanza kuleta tamaa ndugu yangu. Sasa tamaa ya nini?
Sio tamaa. Wewe unaandika mimi nashika hela. Wewe ukashika vyote, daftari ushike wewe, peni ushike wewe, na hela ushike wewe.
Sikiliza. Tumalize kwanza hili jambo, huyu mweu tumtoe hapa. Tupate hela, afu mwisho wa siku ndo tunajua hiyo hela tunafanya kitu gani.
Haya, wewe utamshika huyu hapa na daftari na peni, afu mimi nishike hela. Kwani nini babu? Wewe ukashika vyote.
Kwenda kushika hela.
Nataka kushika hela.
Mimi nishike daftari.
Na huyu bwana huyu.
Ah, kwa nishike ya mimi poa au sio?
Ah, sio poa, sio kiivo mwanangu.
Wewe ushike hela, mimi nishike daftari.
Lakini mimi shika daftari na huyu mlengwa. Mimi nishike hela.
Wewe ukija kwenye zingua nitakukanyagia, yani nitakufanyia kama huyu anavolia yani.
Mimi sikuzingui, angalia. Mimi na mifugo mingi mwanangu. Mimi na
Usui karogwa analialia tu.
sikafiwa huyu kafiwa na mkeo huyu. Lakini mwanangu ona huyu alikuwa anapewa mchanganyo baba.
Kwa tunafanya.
Kwa hiyo anakumbuka zile lala za chumbani nini? Alikuwa anapewa mchanganyo, kwa hiyo akifikiria ule mchanganyo, akiuleta kichwani, aya, akili yote hivi machozi yanamwagika. Huo mchanganyo.
Sikia nikwambie. Muda unazidi kwenda, sawa? Sasa huyu tunaondoka naye au tunamwacha? Kwa sababu unajua muda mwingine kutembea naye mshikaji jao atatujazia watu.
Huyu sasa unamwacha wapi hapa baba?
Yaani kama kikojozi vile watoto wataanza kutuzunguka. Na mtoto huyu tukianza kutembea naye hivi maswala hivi analialia.
Kweli, kweli. Huyu hapa sasa cha kufanya tunamziba mdomo na kitambaa.
Tumzibe mdomo au tumwache?
Hebu tuna kitambaa sina. Poa hichi hapo mwanangu, tunamziba mdomo, hakuna kulia wala nini. Kimya kimya.
Wazo zuri.
Hiyo wazo eh?
Wazo zuri.
Da, kweli mwanangu.
Tunamziba, sasa tukimziba tutachangishaje? Watu utajua kama tumemteka. Hiyo huo ni upumbavu. Wewe una akili wewe. Sikia nikwambie. Huo hatuwezi kumwacha hapa. Sawa. Tuondoke naye ili watu wajue kwamba ni kweli mshikaji amefanyaje?
Kafiwa, kafiwa.
Amefiwa. Sawa. Sema kiuni kibamba, mtu asiyetaka lazima tunamlazimishia, au sio?
Oa, lazima atoe.
Lazima mtu atoe hela.
Oa wote. Alafu kuna Waarabu wale lazima watoe. Kuna Mwarabu hivi ana mawe lazima atoe hela.
Sikia. Tuanzieni hivi. Twendeni hivi. Tuanzie. Oa tuanzie tu mwanangu.
Oa, na kwa Mwarabu lazima tupite mwanangu ule.
Twende.
Neema, sikiliza nikwambie. Mimi nimechoka.
Sasa Mr. Sharu.
Umenitembeza wewe mpaka miguu yote naiona kama nataka kuingia ndani, sitaki.
Sasa sikiliza.
Sitaki, nataka nirudi dukani kwangu nikafungue duka niendelee na biashara yangu ya maisha yangu.
Aya basi sikiliza Mr. Sharu, sikiliza. Sasa mimi mwanamke sijachoka, wewe mwanaume unachokaje?
Sasa unioni mimi nyama nyama zangu hizi.
Hata kama hata kuwa mnyama uzembe bwana, kuwa mjanja hivyo.
Sasa ndio ishakuwa nyama uzembe, sasa nitafanyaje na Mungu ndo kanipangia.
Unanchosha bwana hata mimi pia. Yaani sasa ukichoka wewe mwanaume mimi nitasemaje?
Ah. Mimi bwana, mimi nimechoka bwana. Mimi mambo ya kukaa nahangaika natafuta waume za watu. Mimi mwanaume wako mimi napata faida gani?
Sinapata faida rafiki yako. Kwa hiyo inabidi ufanye kwa ajili ya rafiki yako.
Ah, wewe sasa faida unapata kubwa za usiku. Mimi sipati faida yoyote kumtafuta bwana wako bwana.
Hata miisho bwana.
Mimi acha nirudi zangu dukani kwangu nikaendelee na biashara. Mimi wateja wangu wananitafuta kila mara.
Mimi nakuomba na nipe lisaa hili tutakuwa tumempata. We twende.
Lisali moja.
Ndio.
Ah!
Kweli eti?
Jamani.
Alafu sasa sikia sasa wewe twende.
Unajua hapa nimetembea karibia nusu saa nzima. Mimi napata faida gani? Mimi sitaki bwana, nimechoka. Lisali zima unaniambia? Hapa tumetembea karibia nusu saa, ukiongeza lisali zima, lisali moja na nusu si mpira huu hapo.
Ndio. Uongo zambi, hata mimi nimechoka bwana. Fanya ujikaze tu hivyo.
Dakika 90 hizo, dakika 90 unatembea barabarani, mambo si ndio mambo ya?
Sio 90 60 bwana.
Mimi nimechoka.
Twende bwana.
Niende wapi?
Unisaidie kumtafuta.
Mimi siwezi kumtafuta bwana wako. Starehe upate wewe, mimi nahangaika mimi kumtafuta sitaki. Haiwezekani bwana wako anakuwa anapotea potea yeye tu, unataka kuniambia hii mitaa huko haijui au dharau?
Mimi sielewi sasa.
Ah, mimi nimechoka bwana, mimi nimechoka.
Mimi na wewe hapa hatujui chochote kilichomkuta. Kama mume wangu kashapigwa huko kafa, afu bado unanizubaisha hapo. Unajua mimi nachelewa.
Bora afya tu, bora afya.
Alafu faidi nini?
Mimi si ndo nitaoa. Mimi ndo nitalisi hapo.
Sasa ulishindwa nini kunioa mwanzo kabla hajanijua mwenzio?
Sasa kipindi kile sina fremu.
Tatizo wewe domo zege, twende bwana. Kama ulishindwa wewe twende.
Kipindi kile nilikuwa sina fremu, mimi najitetea nilikuwa sina fremu, sasa hivi fremu ninayo.
Kwa hiyo kwa kuwa una frame unayo tutaenda kukuta.
Kipindi kile sina biashara, sasa mimi ningekulisha nini? Ungekula nini?
Sasa mwenzio analisha nini?
Ungekula nini?
Mwenzio analisha nini? Mbona frame mwana, mbona analisha?
Ah, lakini yeye ndo na mizunguko yake kupotea hii hapa.
Sasa wewe unashindaje kuzunguka na ukapotea? Twende bwana ukanisaidie kumtafuta.
Mwanamke jeuri tokea shule, jeuri wewe mwanamke ni. Jeuri kweli, alafu watu wafupi wakorofi wewe. Ah. Kwani wewe kwa mfupi wewe hapo wewe.
Ndiyo twende.
Ah.
Useme vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Sema nini? Mwanetu hapa kimazingira nini tunachangisha michango rambirambi amefiwa. Kwa kama una chochote nini sisteli baridi tuna daftari letu hapa, chochote kile sisi tunakipokea fresh tu.
Mimi sina hela, mimi mwanafunzi.
Mwanafunzi, unasoma shule gani?
Shule kana msomo mwingine.
Oh, unamuelewa huyu?
Oya we sister. Acha mambo yako mwanangu, au sio? Tumekusimamisha kiustaarabu, tumekusalimia kabisa. Lengo letu sisi utupe rambirambi tuweze kumsaidia mwenzetu.
Asa mimi sina hela, nikupe nini?
Ah, chochote tu.
Sina hela.
Hauna hela eh? Au sio? Oya, hana hela huyo.
Ana hela. Wa.
Shika, nishikie. Una hela? Au sio? Unaweza kutupa chochote. Eh? Hauna hela?
Mimi sina hela.
Una hela? Chukua. Njoo, shika. Msachi huyu, chukua viatu hivyo. Chukua. Anyanyuka. Tatua! Sepa! Tuondoke. Vipi wewe mtoke? Bwana, sikiliza. Kwa hivi ndio vitu ambavyo tumevipata. Sawa, kocha muhimu hapa tugawane.
Kweli.
Alafu tumpe na mwanetu kitu ambacho anastahili kupata, sawa?
Kweli.
Hapa kuna hii kwanza. Niweke hapa. Hapa kuna buku hili, kuna miwili, jabania na kuna jelo. Shingapi? Mbili jelo, mbili jelo.
Hiyo 2500.
Alafu hapa CD, alafu kuna mazingira au mwako ya mazingira tuna kuishi nayo, au sio? Na mazingira tuna kuishi nayo mwanetu. Sawa? Umeona?
Kweli.
Hela hii.
Lakini mwanafunzi ana vitu hivi mwanangu.
Baridi baridi fresh. Sema nini? Hii weka pembeni hapa.
Hii yangu hii.
Hiyo yako. Ah, ushaje unajikabidhi au sio? Unajipa mamlaka yako.
Na basi yangu hii. Ehe.
Ah, shauri yako utaolewa.
Leta kwanza.
Hii naishi nayo mimi shemeji yako kwenda kuangalia. Sasa hapa kwenye hii mbili jelo hii mtu mpe buku au?
Nipe kwanza hii.
Penda vitu vizuri wewe. Ah, kwa jichagulia au sio?
Nimehangaika mwanangu.
Au sio wajichagulia tu. Mjini utaolewa mwanangu, utakuja kuolewa wewe.
Nimehangaika. Oa hichi kibarua.
Baridi, sikiliza fresh. Hii buku mimi naishi nayo, sawa? Mimi naishi nayo. Sasa hapa kuna jelo. Hii jelo hii
Mpe mfiwa huyu afanye shughuli ya mkeo.
tugawane 250 250 au niishi nayo?
Acha tamaa, ushachukua CD, nimechukua begi, daftari umechukua na 500 chukue, mpe mfiwa bwana afanye shughuli.
Ah.
Mpe mfiwa.
Fresh. Oa, sikiliza mwanetu, au sio? Kwenye mazingira nini tumefight, tumeaso, tumepata je? Tumepata jelo hii hapa.
Yelo, ishi hapo.
Shika hii hapa. Fresh. Sasa nini? Sikiliza. Umeona hapo 500 hiyo? Kimazingira tuwezi kuwaita watu kwenye msiba alafu ile tusiwalishe, tusiwape chakula wala maji.
Ya.
Au sio? Kwa hiyo hapo itatusaidia kwenye kuwapa watu chakula watakaokuja msibani na maji, au sio?
Kweli. Ehe, na maji.
Na kila kitu, yani kwa dharura yoyote ambayo itakayotokea hiyo 500 nafikiri itaweza kusave.
Ya. Ina msevu hiyo.
Fresh tu, au sio? Sasa tunafanyaje?
Sasa hapo itakao baki chenchi mwanangu hanunulie soda, juisi nini. Kama ikibaki,
Achana hizo issue. Sikiliza kwanza nikwambie issue moja. Tushampatia hela huyu mwanetu, au sio? Kwa hiyo tufanye mazingira kwenda twende naye tukawapitie na wenetu wale twende kwenye msiba.
Ya, twende msibani. Kwa hiyo oa unanyanyuka hapo tunaondoka.
Oh, mshikaji analia, tunatokea analia tu.
Yaani mwanzo mwisho analia, kwa sababu tukutana naye analia.
Hebu lete hiyo 500 tuone. Lete. Mbona unakaza kwenye hela?
Hii anajua hela huyu.
Mbona kwenye hela unakaza?
Huyu anajua hela huyu.
Sema nini, sikiliza. Sawa. Twende tukawapitieni wale wanetu.
Kweli kabisa.
Tuwapitie, alafu tujue tunaenda vipi kwenye msiba. Tuwezi kwenda wenyewe tu. Kama mchango ushapatikana. Kuhusu chakula fresh, mazingira usheka sawa.
Yote fresh.
Tushakusaidia mwanetu, wewe ni mwanetu au sio? Kama vipi tufanyaje? Tumchukue tukawapitie washikaji, twendeni kwenye msiba.
Tumchukue huyu twende msibani.
Tufanye mazingira mapema.
Oa, nyanyuka basi.
Oa, sema nini? Wenzetu.
Nyanyuka baba. Ah, mali yangu ya kuishi nayo.
Twende basi. Twende. Twende. Twende.
Wenyewe. Oe. Ndio marehemu huyu? Ah, sio kweli we.
Mzuka.
Karibu. We vipi? Kinachokuliza kitu gani? Sasa wewe kinachokuliza kitu gani? Na mbona wenzako wanakimbia hapa? Wanakimbia nini alafu wanasema mzimu? Ina maana mimi mzimu? Niisha kwambia acha bangi zako hizo, utakuja kufa. Acha utaila wako bwana. Kinachokuliza kitu gani? Hebu ingia ndani bwana. Ingia ndani. Kazoba.